Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na kubwa ambalo tunajadili hapa ni kuhusiana na filamu ambayo imekuwa gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, mitaani na katika majukwaa mbalimbali duniani. Tunapozungumzia Amazon, Apple TV na majukwaa mengine yote hayo bwana, kinachotamba ni The Royal Tour ambayo kwa takriban wiki mbili tumeona ikionyeshwa katika maeneo mbalimbali nchini Marekani na ikipigiwa chapuo kweli kweli.
TV.
Sasa leo ni zamu ya Arusha, Geneva ya Afrika. Watu wa Arusha wanakwenda kuona uzinduzi huu ambao utafanyika leo. Rais mwenyewe atakuwepo akiwa ndio mhusika mkuu katika filamu hiyo, lakini pia waandaaji wenyewe kiongozwa na mwandaaji Peter Greenberg.
Naam, na sambamba na hilo leo ikiwa ni Arusha, lakini kwa upande wa Zanzibar ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 5 na tarehe 8 ya mwezi wa 5 ikiwa ni kwa upande wa Dar es Salaam. Sasa majadiliano yamekuwa ni mengi pia, nasi tunakuletea hapa kuhusiana na hilo, na tunaungana na mwenzetu kutoka kule Arusha, Ramadhan Mvungi, akizungumza na kamishna mkuu wa uhifadhi kutoka TANAPA William Mwakilema kuhusiana na hilo, na hapo baadaye tutaona kile ambacho pia kitafanyika katika uzinduzi huo wa kule Arusha.
Lakini kabla tujasikia tumemsikia Ramadhani Mvungi, ni kukumbushe tu kwamba katika uzinduzi huo atakuwepo rais mwenyewe Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusikiliza mazungumzo haya ya Ramadhani Mvungi na kamishna mkuu wa uhifadhi wa TANAPA, basi tutakuletea moja kwa moja wakati Rais Samia Suluhu Hassan akitua nchini akitokea nchini Marekani. Ramadhani Mvungi, kama unanisikiliza, karibu uendelee.
Ni wasaa mwingine wa Morning Trumpet na mimi ni Ramadhani Mvungi, na sina shaka Mtanzania popote pale unapofuatilia matangazo haya ndani na nje ya Tanzania umepata ukaribisho mzuri sana kutoka kwa wenzetu hapo studio za Tabata jijini Dar es Salaam, na nabahatika hapa wakati huu kukutana na kamishna wa uhifadhi kutoka Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Huyu ni William Mwakilema, na nimebahatika kukutana naye siku hii muhimu kabisa ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anafanya tukio la kihistoria hapa katika jiji la Arusha baada ya kushuhudia uzinduzi wa filamu maarufu ya Royal Tour, ambayo hii tunaambiwa kwamba malengo yake hasa ni kuvutia zaidi watalii wengi kuja nchini, lakini vile vile kuvutia wawekezaji mbalimbali. Sasa baada ya miji ya New York na Los Angeles, kwa hapa nchini Tanzania, Kamishna Mwakilema, tunashuhudia uzinduzi huu wa filamu ya Royal Tour ukifanyika hapa Arusha katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha, katika ukumbi wake maarufu wa Simba. Kamishna Mwakilema, umekuwa na Mheshimiwa Rais nchini Marekani, kama ambavyo nimetambulisha hapo awali. Tunaomba uzoefu wako hasa ambapo mlivyokuwa mnashuhudia uzinduzi huu wa filamu ya kipekee ya Royal Tour. Karibu sana Kamishna.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwanza kabisa nichukue muda huu kwa dhati kabisa kupongeza juhudi za Mheshimiwa Rais anazoziendeleza hasa katika kuimarisha utalii ambao kama wote tunavyofahamu uliathiriwa sana na janga la corona, lakini hizi juhudi anazozifanya za filamu yake maarufu na yeye kama mkuu wa nchi akiwa ni guide namba 1 katika kutangaza huu utalii. Filamu hii kwa kweli imepokea mwitikio mkubwa sana. Nilikuwa ni miongoni mwa baadhi ya wakuu wa taasisi ambao walibahatika kuwa pamoja kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais kule Marekani. Kama ulivyosema, alitembelea maeneo mengi, lakini eneo la kwanza ambalo uzinduzi ulifanyika ilikuwa ni jiji la New York tarehe 18. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa na hata sisi wenyewe pamoja na kwamba tuliona akiwa anaifanya hiyo filamu huko katika maeneo mbalimbali ikiwemo hifadhi ya Kilimanjaro na Serengeti, lakini jinsi ambavyo waandaaji walivyojiandaa na umakini wao na ubobevu wao wa namna ambavyo wameiweka hiyo filamu, kwa kweli italeta mvuto mkubwa sana kwa kila mtu iwe ni Tanzania na jamii yote ya kimataifa, ambayo hatimaye itaweza kupelekea kuvutia watalii wengi na wawekezaji kuja Tanzania, kuja kuwekeza, kuja kutembea, kutembelea vivutio, si tu maeneo yale ambayo aliyapitia Mheshimiwa Rais, lakini na maeneo mengine ambayo yapo katika nchi ya Tanzania. Pamoja na kwamba alivyozindua hiyo filamu pale New York, tulibahatika pia baadhi yetu wachache kuambatana na baadhi ya viongozi wengine ambao walikuwa na Mheshimiwa Rais, akiwemo waziri wa maliasili pamoja na waziri wa viwanda na uwekezaji pamoja na baadhi ya makatibu wakuu. Tulitembelea pia jiji la Dallas kule Texas. Kule ilifanyika mkutano na meya wa jiji la Dallas, Mheshimiwa Meya Eric Johnson, ambayo pamoja na mambo mengine yaliyofanyika, kitu ambacho kitakwenda kuleta pia matokeo chanya kwenye hili swala la Royal Tour, kuna uwezekano sasa wa kuwa na ndege itakayokuwa inatoka moja kwa moja Marekani kutoka kule Dallas, ambako ni mojawapo ya watalii wengi wanaokuja kutembelea Tanzania. Kwa hii itasaidia kwa sababu kwa huu tu uzoefu ambao wa hii ziara kutoka kwa wale wenzetu ni mbali sana. Na ina maana kama unaposafiri na mashirika mbalimbali ya ndege, ina maana kama ni Ethiopian Airlines lazima upitie Addis Ababa, utakuwa na kutua pale kwa masaa mengi. Kama ni Qatar lazima upitie Doha. Kama ni Emirates lazima upitie Dubai. Kama ni KLM lazima upitie Amsterdam. Lakini kwa hili jambo la uwezekano wa kuwa na ndege ya moja kwa moja kutoka Marekani, kwanza itapunguza muda, lakini pia watalii wanakuja moja kwa moja aidha Dar es Salaam au Kia. Kwa hili pia ni jambo ambalo ni miongoni mwa matokeo yaliyotokana na hii ziara ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia uzinduzi pia ulifanyika kwa kufana sana katika jiji la Los Angeles kule California. Kwa yote haya pamoja na kazi zingine alizozifanya, naamini hili jambo ni jema kwa nchi yetu na sisi tunalipongeza.
Tunazungumzia swala la uboreshaji wa miundombinu, tunazungumzia swala nyie wadau ambao wanahusika na sekta za hoteli kuhakikisha kwamba kunakuwa na idadi ya kutosha ya vitanda katika hoteli na zile huduma zote ambazo zinatakikana, kwa sababu tunajua hasa kwa wageni ambao watafika kutoka katika mataifa ya ng'ambo ni wageni wa namna tofauti tofauti. Sasa hapa ndipo tunataka tujue kama je, kuna mipango madhubuti ambayo inaandaliwa katika kuhakikisha kwamba wimbi hili ambalo tunatazamia kulipokea linaweza kwenda sambamba na namna ambavyo mmeitangaza Tanzania huko katika mataifa ya ng'ambo.
Mipango.
Naam, ni Ramadhani Mvungi huyo akizungumza na kamishna mkuu wa uhifadhi wa TANAPA. Na kama tulivyokujuza, leo ni zamu ya Arusha, uzinduzi huo ukiwa unafanyika huko na Rais Samia Suluhu Hassan ndo huyo akitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA akitokea nchini Marekani kwa ajili ya kwenda sasa huko Arusha kwa ajili ya uzinduzi huo, na hapo akipokelewa na viongozi waandamizi wa serikali, makamu wa rais Dr. Philip Mpango, waziri mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa yuko pale pia, Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, umeona pale mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella na viongozi wengine waandamizi wa serikali, maafisa hao wakiwa wameambatana naye. Lakini kukumbushe tu kwamba leo tarehe 28 ni uzinduzi wa The Royal Tour, filamu kubwa kabisa hii ambayo ni mahsusi kwa ajili ya kutangaza utalii wa Tanzania, mhusika mkuu akiwa ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na ratiba itakavyokuwa baada ya rais kupokelewa na viongozi katika uwanja huu wa kimataifa wa KIA pale mkoani Kilimanjaro, atakwenda sasa kuzungumza na wananchi ambao watakuwa wamefika hapo kwa ajili ya kumpokea baada ya kutumia wiki mbili kutangaza filamu hiyo huko nchini Marekani, pamoja na mambo mengine pia kuweza kuleta fursa mbalimbali za kiuchumi kwa ajili ya Tanzania. Yupo pia na mawaziri ambao walikuwa wameambatana naye huko nchini Marekani. Yuko pale Pindi Chana, waziri huyu wa maliasili na utalii, Lakini pia walikuwa mawaziri wengine kina Mwigulu Nchemba na wengine ambao watu waone hapo, lakini bila shaka yote nao tayari wako nchini. Lakini bila kumsahau mwongozaji wa filamu Peter Greenberg, bila shaka yoyote basi tutaweza kumwona hapo. Na rais ndio huyo ameshawasili Tanzania, kiwa tayari amepokelewa na viongozi hao waandamizi wa serikali.
Naam, tukukumbushe tu kuwa uzinduzi huu unafanyika hii leo kule Arusha ikiwa ni tarehe 28 Aprili na utafanyika Zanzibar tarehe 7 mwezi wa 5 na kwa upande wa Dar es Salaam itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 5. Tayari uzinduzi wa filamu hii ya Royal Tour ukiwa umefanyika kule Marekani jijini New York pamoja na Los Angeles.
Naam, na rais akiwa anajiongea taratibu kabisa, na bila shaka muda mfupi kutoka sasa atakuwa anazungumza na wananchi ambao wamefika airport ama katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Kilimanjaro International Airport kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Salvatore Mabeyo yuko hapa akiwa anasalimiana naye, lakini pia mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Nyankoro Sirro yuko pale, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa jeshi la magereza, mkuu wa jeshi la uhamiaji na majeshi mengine pia ambao wameweza kutoa heshima zao hapo ama kusalimia rais na kumpokea nchini, na ndivyo ambavyo anaingia hapo katika chumba hicho, katika ukaguzi huo pia na bila shaka pia katika kile chumba maalum cha VIP. Baada ya hapo pia kuweza kuzungumza na wananchi ambao watakuwa wamefika hapo kwa ajili ya mapokezi, na matangazo hayo yatakujia moja kwa moja kutoka hapa, zungumzo pia hapa na pale baada ya kuwasili nchini, kuuliza pia viongozi wasaidizi wake hao, makamu wa rais, waziri mkuu, na mambo yamekwendaje na nini, tuko vizuri, basi mimi huko kwema na nini, mambo niliyokuja nayo ni haya, basi bila shaka yote mambo yanakwenda sawa sawia.
Naam.
Na tutarejea kwa Ramadhani Mvungi kuendelea na mazungumzo na kamishna mkuu wa uhifadhi TANAPA kuzungumzia sasa mwitikio, mapokeo ya filamu hii ya The Royal Tour na uzinduzi leo ukiwa ni katika mji miongoni mwa miji ya utalii Arusha, sehemu ambapo kuna vivutio vingi vya utalii na sehemu pia ya urithi na maajabu ya dunia ikiwa katika jiji hilo la Arusha.
Matarajio pia.
Ramadhani Mvungi, karibu uendelee.
Muda mfupi wa kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ili wakafurahie vile vivutio. Kwa hiyo katika maeneo haya pia tunaboresha viwanja vya ndege hivi vya ndani ya hifadhi ambazo zinatua hizi ndege ndogo. Kwa hiyo fedha hizo pia zimeelekezwa kwenye kuboresha miundombinu mbalimbali ya viwanja vya ndege. Lakini kuna baadhi ya maeneo mengine pia kama ulivyosema tunaboresha pia miundombinu ya kupokea wageni. Kwa mfano kuna baadhi ya hifadhi kama ya Nyerere ni mpya kabisa. Kwa kule pia tuna miundombinu ya kujenga malango ya kupokelea wageni na huduma zingine ambazo wageni watazihitaji, vikiwemo parking ya kuweka magari, vikiwemo vyoo kwa ajili ya wageni na watumishi. Lakini pia na hifadhi ya Mkomazi. Hifadhi ya Mkomazi nayo tunataka kuitangaza kipekee kutokana na vivutio vya utalii wa faru ambao tumeuelekeza kwenye hiyo hifadhi. Pia hiyo hifadhi ni nufaika kwenye miundombinu ya barabara, miundombinu ya viwanja vya ndege, lakini pia na lango la kupokelea wageni. Kwa hiyo sisi kama TANAPA kwa sehemu yetu tuko tayari kupokea wageni watakaotokana na hizi juhudi za Mheshimiwa Rais hizi za kutangaza vivutio vya nchi na uwekezaji kupitia kipindi cha Royal Tour.
Kamishna, wakati wa uandaji wa filamu ya Royal Tour kuna shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika. Maeneo mbalimbali yalichukuliwa picha za video katika kutangaza katika filamu ya Royal Tour. Katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, moja ya hifadhi maarufu sana Afrika na duniani, kuna eneo ambalo Mheshimiwa Rais alitoka akiwa anaendesha gari Mpaka kufika katika eneo ambalo nimearifiwa kwamba linaitwa Makoma Hill, na hapo ndipo picha za zilichukuliwa hizi picha za Royal Tour kama ambavyo tunashuhudia hapa kwenye runinga yetu. Hiyo ndio Makoma Hill. Hili eneo la Makoma Hill kama tunavyoliona hapa katika picha, ni nini ambacho mmekusudia kulifanya kama historia katika kuhakikisha kwamba kumbukumbu zinabaki vizazi na vizazi?
Ni kitu kizuri sana kwetu sisi kama TANAPA kupitia hifadhi yetu ya Serengeti, miongoni mwa hifadhi maarufu, hifadhi ambayo ndiyo tunapohitaja TANAPA tunahitaja Serengeti kwa sababu ndio hifadhi ya kwanza kuanzishwa. Ni bahati kubwa sana ya Mheshimiwa Rais kufanya miongoni mwa maeneo aliyofanya kipindi chake ni hifadhi ya Serengeti, na kwa hifadhi ya Serengeti eneo la Makoma. Eneo la Makoma sasa sisi tunalichukulia kwamba ni eneo la kihistoria. Historia imewekwa na sisi historia tutaiendeleza na kuijenga. Mipango yetu ni kulirasimisha hilo eneo, kuweka vibao vya matangazo tunaita interpretive panels ambazo zitaeleza eneo hili la Makoma, kwa nini lilichaguliwa. Ni kutokana na kwamba unapoliona lile eneo unaweza kaona ukiwa kwenye lile eneo nyuzi karibu 360 kwa mzunguko. Kwa unaona kwa kwenye eneo lililoinuka, lakini unaona kwa mbali. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni sahihi kabisa kwa kufanya lile tukio. Tutaweka vibao vya kutangaza pale kwamba tukio hili mojawapo ya maeneo yaliyofanyika ni hapa, lakini na tutalitunza na kulitangaza kuwa mojawapo ya kivutio, kwamba mgeni anapokuja akikumbuka kwamba ameletwa au amekuja kupitia tangazo la Royal Tour, lakini kwake tutahimiza iwe ni muhimu kuliona eneo mahali ambapo tukio lenyewe rasmi lilichukuliwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti katika eneo la Makoma.
Kama tunavyojua, historia itaandikwa, filamu ya Royal Tour Tanzania itazinduliwa hapa Arusha. Ni kipi ambacho unataka kuwaambia Watanzania, wana Afrika Mashariki, wa Afrika na dunia nzima kwa ujumla kuhusiana na swala zima la kuvitembelea vivutio vya utalii vinavyopatikana hapa Tanzania na vingine ambavyo pengine havipatikani eneo lingine lolote lile duniani?
Nitoe wito tu kwamba Tanzania tumebarikiwa, tuna vivutio vingi vya utalii vikiwemo vile ambavyo ni vinahusiana na mambo ya uasilia, yani tunasema nature based tourism. Viko vivutio vingi ambavyo ni vya kihistoria. Tuna maeneo kama kule Ngorongoro, Laetoli kule, tuko na vivutio vingi vya milima, kuna vivutio vingi fukwe za bahari, vivutio vingi vya kihistoria kule Zanzibar, mji mkongwe, Kilwa kule, tukienda huko hata huko Bagamoyo, na tuna vivutio vingine vingi tukienda kama kule Kitulo, hifadhi ambayo kipekee kwangu ina mvuto wa kipekee. Kule tunaita bustani ya Mungu. Ina maua ambayo huwezi kuyaona mahali pengine popote duniani. Kitulo unaweza ukaona kuna baadhi ya wanyama ambao kwa miaka kama 87 iliyopita huko walikuwa inasadikika, sayansi ilikuwa haijawahi kuona jamii ya mnyama mpya wa aina ya nyani, lakini kule Kitulo anapatikana, anaitwa kipunji. Maeneo haya ni mengi. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa Watanzania, kwa watalii kutoka Afrika Mashariki na watalii kutoka nchi za mbali. Tanzania tumebarikiwa. Mtu yeyote ambaye atakuja Tanzania kwa kweli hata sikia kwamba amepoteza muda wake. Atakuwa ameelimika, atakuwa amejifunza na anaamini atarudi tena na tena na kwenda kuambia watu wengine waweze kuitembelea Tanzania. Nitoe wito na rai yangu kuwakaribisha watu kuja kuitembelea Tanzania.
Nakushukuru sana Kamishna Mwakilema. Naam, ni Morning Trumpet, na kwa muda huu kwa kweli hatuna la ziada, tuna mengi ya kuzungumza, lakini muda sio rafiki sana, na hasa ikizingatia kwamba kwa muda huu mimi na Kamishna Mwakilema hapa tunapaswa kwenda sasa katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC kwa ajili ya kushuhudia Uzinduzi wa filamu ya Royal Tour Tanzania ambayo kwa mara ya kwanza nchini Tanzania inazinduliwa hapa Arusha. Na kwa nini nimemleta Kamishna Mwakilema hapa ambaye ni kamishna uhifadhi kutoka TANAPA? Wao ndio walioshikilia dhamana ya uhifadhi nchini Tanzania na ndio walinzi na waendelezaji wa hizi rasilimali. Unavyoona wageni watalii wanakuja nchini kutembelea hifadhi za taifa, hao ndio walioshikilia hizo rasilimali ambao wamepewa kwa niaba ya Watanzania kuangalia kuhakikisha kwamba hizi rasilimali zinazidi kudumu vizazi na vizazi. Mimi ni Ramadhani Mvungi.